Sasa sikia, nitachokufanyia leo ndio utajua kwamba mimi sikupendi na sikuhitaji ubaki hapa kwetu. Sio, umenielewa? Ngoja sasa nikuvue hizo nguo ukae uchi. Unapata ujasiri wa kunipiga nyumbani kwetu? Hii sitakubali. Lazima tutaumizana.
Haki ya Mungu anichekesha kweli kweli. Emi, ana mafurushi wapi? Mimi nilikwambia yatakukuta mambo makubwa sana, na hayo madogo bado mengine yanakuja. Kafara za mwanzo ambazo ulikuwa unazitoa zilikuwa hazina faida yoyote, huenda sasa hivi zingekusaidia. Nakwambia unajifanya wewe ndio muongeaji kweli kweli. Haya yamekukuta sasa.
Sikia we mzee, ungejua jinsi gani sikupendi, ninavyokuchukia, yani vinavyopita usingekuja mbele yangu. Alafu kama hujui, yani katika maadui zangu we namba hiyo namba moja, maana kila ninapopita Loni Loni unamtaka, hmm? Au unanitaka mimi?
We chunga mdomo wako, nikutake wewe. Wewe hata mke wangu amekuzidi wewe, nikutake wewe.
Kwa mke gani? Hmm? Yuko wapi wa mke?
Ametangulia mbele za haki.
Nyo. Unadhani hatujui kama umemtoa kikoa? Ah.
Emi, wewe unaongea upuzi gani? Uangalie mazingira.
Ah. Kwa hiyo ndio uonekane mwema, wenzio tuonekane wauaji, si ndio? Kwa hiyo unadhani kijiji kizima hawajui kama wewe umemtoa mkeo kikoa eh? Sasa sikia baba, taarifa zako tunazo ila hatutaki kuzisambaza. Ila wewe sasa kuzisambaza za wenzio kwa hodari. Unaga kazi eh? Sasa sikia baba, nikwambie. Naona umenitamani mtoto mzuri. Alafu mimi level zangu sio wewe mzee. Mimi na level zangu upo. Bora hata ungenitendea jema kidogo ningekutunuku, lakini sio hapo. Nyo.
Wewe unaniambia maneno machafu mimi hayo? Haujui kama mimi mwenyekiti nikutake wewe? Ndio mwenyewe tabia kama moja hivi. Nikutake wewe. Wewe mpuzi mkubwa wewe.
We vipi? Mbona umekaa hapo unajiliza? Una shida gani?
Kaloni, mwanamke wako amenipiga.
Hebu acha ujinga wako basi. Anaanzaje kukupiga yani?
Kwa maana mimi namsingizia mwanamke wako? Hivi kaka, yule ni kweli rafiki yako ama kuna kitu ambacho kinachoendelea kati yenu? Nakwambia amenifukuza ndani, ameninyima chakula, ingali anatafuta kaka yangu. Bado pia amenipiga makofi kama mtoto mdogo. Alafu unasema mimi.
Naomba nisikilize Vina. Kama ni ujinga wako unajaribu kuutengeneza ili mradi mimi nimchukie yule, tutakuja kukosana. Yule akupige bila sababu hana akili timamu yule? Au unafikiri ajielewi yule? Kuna kitu gani ambacho wewe umekifanya mpaka ikafikia hatua yeye kukupiga?
Kanipiga bila sababu.
Yaani hiyo kesi hata mahakamani haisikilizwi. Yaani mtu akupige tu asipokuwa na sababu yoyote. Hebu nisikilize Vina. Najua hizo ni sababu ambazo unajaribu kuzitengeneza na hazina mashiko yoyote. Na hauna sababu ya kuanza kumtengenezea mtu chuki. Kakupiga kweli?
Ndio.
Sasa nisikilize. Mimi nitajua ukweli. Kama ni kweli amekupiga, nitajua nini nafanya. Na nikigundua hajakupiga, bali ni mbinu zako za kijinga, utanijua vizuri.
Yaani hapa ataondoka, ataki asitaki. Yaani anasubutu kunipiga mbele ya uwanja wa kakaangu. Ataondoka. Nitafanya kila aina mbinu. Ataondoka.
Wewe, hem njoo hapa. Njoo. Sogea hapa. Hivi ninachokiongea unakisikia? Nimekwambia njoo hapa. Yaani hapa nataka uwe karibu yangu hapa. Kwa nini tuongelee huko mbali? Kulikoni? Unakuja nyumbani kwako kama mwizi. Alafu isitoshe chini uko peku peku. Shida nini?
Unaniuliza kwa nini napokupa nyumbani? Unataka kuniambia hujui ulichokifanya? Najua ilikuwa sio akili yako. Wewe si ndio ulitaka kuniua? Ulinishika shingo dada ukaanza kuninyonga. Na ukataka kunipasulia tafari kichwani. Na nisingekimbia. Sasa hivi ningekuwa marehemu. Afu dadangu, kwa nini umerudi? Si ungekaa tu kwa anko. Kwa maana tangia umeenda kwa anko, mimi sikupigiwa simu kuambia kwamba dada yako labda kaondoka ukichaa umempanda, lazima umefanya hivi na hivi. Hamna. Lakini tangia ufika hapa yameanza majanga na matatizo tena upya. Haya, sasa hivi ningekuwa nimekufa. Afadhali hata kichaa cha mwanzo. Lakini cha sasa hivi hadi unapigana. Kwa dada ungerudi tu kwa wangu. Kwa maana mimi na wewe tukiendelea kukaa hapa hatutowezana, dadangu utaniua. Mimi sasa hivi nakuogopa wewe.
Kwa hiyo Kafuka sababu ushaona mzigo eh? Undugu ni kusaidiana. Leo mimi nimepata tatizo, wewe unatakiwa usimame mstari mmoja kwa kunisaidia mimi. Sasa wewe kakaangu unanishindwa. Mjomba ataniwezaje? Kafuka, kumbuka haya matatizo nimeyapata kwa sababu yako wewe hapo. Umekuja hapa mdomo umekujaa utafikiri umekula bwimbwi. Mimi nikawa napambana mpaka nagombana na watu huko mitaani kwa sababu yako wewe. Leo wewe unaona mimi mzigo. Haunitaki hapa nyumbani. Ah, hey. Kwa hapo unataka kukaa peke yako. Nimeondoka hapa siku chache tu, narudi nakuta mazingira kama hivi. Mijani utafikiri alikuwa aishi mtu ndani ya wiki 2 tu. Ndio niondoke nikaishi huko mpaka nipone. Ah, napona lini? Sikiliza nikwambie. Mimi hapa siondoki. Kwa sababu hii ni nyumba yetu. Wametuachia wazazi wetu. Kwa hapa mimi sitoki. Kama unaona mimi nakukera, beba vilago vyako nenda. Nenda wewe kwa mjomba. Huwezi kwenda kwa mjomba, una marafiki wewe. Nenda kwa marafiki zako. Ila mimi hapa kutoka hapa sitoki. Shika jembe upalilie. Dume zima lina tahaya.
Sauti yake ghafla, anatazama tu, macho yamejaa majonzi.
Kaa pale umalize.
Dada kapoteza akili yake yote, anazungumza na kivuli kisichoonekana.
Mlima hapo. Unataka maisha ya kukaa peke yako. Nataka nikele, wewe tu kwa mjomba, nenda wapi? Kusafisha mazingira umeshindwa. Ni wewe bwana.
Baba ameanguka kwa mawazo mazito.
Acha kunitumbulia mijicho wewe hapo lima. Yaani sio hapo tu, kote kule. Kote kule. Yaani kote nataka ulime. Na mimi niko hapa na kusubiri.
Nipo hapa kujua ni nani anaharibu sifa kijiji changu. Wananchi wengi wanalalamika kuwa watoto wao wanabakwa. Kwa hiyo nipo hapa kujua. Mzee Buju, mpaka leo unaendelea kutoa kafara za kubaka mabinti za watu. Mbona unikosea sana? Mbona unachafua kijiji changu hiki? Nataka nikwambie, nitadili na wewe. Sitokuacha uendelee kubaka mabinti ya watu na kuchafua kijiji changu. Kazi unayo.
Loni, niache. We kama ulijua zile nguo ni za dada yako na unajua kabisa dada yako jinsi alivyo, kwa nini ulinipa mimi nivae? Eh? Kwa hiyo ulikuwa tayari dada yako anizalilishe mimi, si ndio? Roni, maisha hapa mimi yameshanishinda. Ni bora tu niondoke kwa sababu wewe hakuna ushirikiano wote unaonionyesha. Roni, wewe ndio unatakiwa mstari wa mbele kuniangalia mimi, lakini wewe unanitenga. Unataka mimi nifanyaje?
Unajua paka sasa hivi nyinyi mnanichanganya wote wawili. Kwa sababu nimerudi tu mimi nakutana na kesi. Dada yangu ananiambia wewe umempiga. Haya, nakuja kuongea na wewe naye unakimbia unaondoka. Mimi sielewi kati yenu nini kinaendelea. Sasa wewe baadaye unielekeze nini kimetokea wakati mimi sipo, wewe tena unataka kuondoka. Mimi nahusika nini hapa? Au mimi nakosa gani hapa?
Roni, naomba unisikize kwa makini. Haya maisha mimi yameshanishinda. Mimi nimekuja huku kwa ajili yako, lakini hakuna ushirikiano wote unaonionyesha. Wewe ndio unatakiwa mstari wa mbele kwangu mimi, lakini wewe unanipiga piga chenga, lakini sababu ni wewe. Kwa nini hukumwambia dada yako kwamba mimi ni nani yako? Unamwambia dada yako kwamba mimi ni rafiki yako. Nataka umwambie dada yako kwamba mimi ni mchumba wako, ni mke wako mtarajiwa.
Hem, nisikilize. Mimi hata siku moja sijawahi kuonyesha kukutenga wewe. Nashangaa maneno unayozungumza wewe yanatoka wapi? Na alafu kama shida ni dada yangu, haya mambo mbona yanazungumzika? Haya mambo yanazungumzika na yanaisha. Kwa nini unataka kuchukua maamuzi ambayo hayako sahihi? Yule ni dada yangu, ndiyo amekosea, anapaswa kuelekezwa. Kwa hiyo akikosea dada yangu na nihukumu mimi? Najua unajua ni kiasi gani ninavyokupenda. Lakini wewe unataka kuondoka kwa sababu amekukosea dada yangu? Tafadhali, naomba usifike huko. Turudi nyumbani tukayazungumze. Haya ni madogo sana, yanaisha. Njoo basi twende.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja.
Vipi tena, mbona naona mabegi? Emi, nisikize kabisa. Mimi na wewe tushamalizana. Wale watu mimi tayari shawafukuza hapa. Kwa mimi yani hata kukutana na wewe tu. Yani kukutana na wewe tu hivi mimi sitaki. Umeona? Kwa Kuja kwangu kwenyewe naomba tu sina kuja kwa sababu mimi na wewe hatuna mazoea tena. Sisi sio marafiki, sio washikaji. Unakujaje nyumbani kwangu bwana?
Hivi Edu, ndio ustaarabu gani huo? Mtu kaja kwako hata salamu hakuna, unaanza kumtolea maneno. Ha! Hivyo kweli ndio ulivyofunzwa hivyo? Mtu akija kwako mkaribishe na salamu ile onge shida zake, lakini wewe hakuna. Ha!
Kwa nini ningekupa salamu? Ndo nashiba sasa. Kwani lazima mimi nikusalimie? Ni lazima mimi nikusalimie wewe? Sikiliza bwana. Tushamalizana. Kwa hiyo sasa kama kuna jambo lingine sijui, lakini mimi na wewe tushamalizana.
Tuachane na hayo. Mimi nimekuja kwako Edu hapa nina shida. Nataka nikae tu siku mbili tatu hapa afu naondoka.
Kuna mambo yanachekesha. Edu, mimi nikuja kwako na nini na nini na kuomba nikata. Wewe tena unisikize kwa umakini. Nikisema kwa makini namaanisha siwezi kukaa na mchawi. Yaani mimi nichukue mchawi niweke ndani. Maana yake anatafuta nini sasa? Yaani labda kuna kitu ulikuja kielewa. Mimi siwezi kukaa na mtu yoyote wa kijiji hiki ndani kwenye nyumba yangu. Tena kama wewe ndio mchawi ndio kabisa nataka kukuona. Yaani bwana ondoke. Hebu ondoka bwana, nataka kukuona unatiki chepu ondoka.
Wewe kumbe unajizima date. Nimekuomba unajifanya mkali. Sasa sikia, utake usitake, mimi ndo nishafika na nakaa hapa. Na nitaondoka siku ninayotaka mimi. Na nakutaka unyanyue mdomo wako siku nifukuze kama sija kutoa manyoya yako hayo. Wazoea wao. Wewe vipi?
Hivi mimi watu wa kijiji hiki wananichukuliaje? Mtu agombana na bwana anakimbia kwa Edu. Mtu sika kusana nani anakimbia kwa Edu. Ina maana mimi wanaona mimi ndo baba yao. Mimi ndo babu yao. Hii nyumba ndo makimbilio sasa. Kwa Edu, kwa Edu. Huyu kwa Edu, kwa Edu. Mimi sikubali. Yaani lazima nimtoe.
Unajua Vina, kitu ambacho nafanya ni kitu kibaya sana. Alafu hapo mwanzo sikujua kama ungekuwa mtu wa design hiyo. Lakini yote kwa yote naona sipasi kukulaumu kwa sababu makosa yalianzia kwangu baada ya kukutambulisha kwamba huyu ni rafiki yangu. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukutambulisha upya sasa. Umjue vizuri, ujue na thamani gani kwangu. Huenda sasa utaanza kumheshimu. Sikia Vina, huyu ndiye mwanamke ambaye natarajia kumuoa. Yaani namaanisha huyu ndo mwanamke wa ndoto zangu. Na huyu ndiye wifi yako mtarajiwa. Hivyo unapaswa kumheshimu.
Unasemaje kaka? Hivi kaka, yani kama umekosa wanawake hapa kijijini kote, ni aheri ukanioa mimi, sio huyu nguruwe pori.
Nini wewe? Vina, unafikia hatua ya kuongea dharau mbele yangu? Umesahau mimi ni nani? Umesahau mimi ni nani kwako? Wewe umepatwa na nini yani? Yaani unajaribu kuongea dharau, yani huhofii kwamba mimi ni nani? Na kuheshimu sana Vina. Nimeshakwambia toka mwanzo wewe huna cha kunipangia. Wewe unatakiwa kunisikiliza mimi tu. Huwezi kunipangia ni muoe yupi au ni muache yupi. Kwa hiyo ndicho kilichokuleta hapa kwangu? Ndiyo sababu iliyokutoa nyumbani na kuja hapa? Sasa sikia. Nilichokiamua hakibadiliki Vina. Huyu atabaki kuwa wifi yako. Na hakuna chochote kile unaweza kubadilisha. Na ukitaka kuendelea kuishi hapa kwangu, lazima ufuate ninachokihitaji. Sijui unanielewa? Na siku nyingine uje ufungue huo mdomo wako mchafu, uongee tena kama ulivyoongea mbele yangu. Ndipo utajua mimi ni nani. Potea mbele yangu. Toka bana. Unakosa heshima. Pumbavu wewe. Na ukiendelea kuwa hivyo Vina, hapa kwangu utaondoka. Na unaniongelea dharau mimi? Ataondoka kweli. Bali ya kuletaleta mambo ya kijinga nyumbani kwangu sitaki.
Hebu tulia hapo. Nisikilize Kibena. Wewe ndio umenisababishia mpaka sasa hivi naishi maisha mabovu. Umenifanya moyo wangu muda wote unalia. Nasikia uchungu. Alafu nakuona una survive kwenye njia kama hivi. Sasa nisikilize Kibena. Kwenye maisha yangu yote, mtu yote anayejaribu kuniharibia maisha yangu huwa sikubali aishi kwa furaha. Na yote ulionifanyia, dharau zote ulizonijibu, lazima nikulipe ubaya vile vile.
Wewe kaka unafurahisha jamii. Kwa hiyo kuharibikiwa maisha yako mimi inanihusu nini? Afu wewe sitaki mazoea na wewe, nipishe nipite.
Nimekwambia tulia. Kwa mimi naongea hapo unataka kupita tena, si ndio? Alafu nisikilize. Leo sijaje kuimba peleche peleche hapa. Siku zote nimekuwa nikiongea na wewe kwa amani, lakini unanijibu dharau. Sasa leo naenda kujipatia utamu mwenyewe kilazima, utake usitake. Haya, chagua bega la kulia la kushoto.
Chagua bega la kushoto au la kulia. Wewe unaugua uchizi.
Naona wewe nikiendelea kuongea na wewe utanipanda kichwani.